Karibu ndani ya 69 Media na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yote kimichezo ambako sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na shabiki mwenye mvuto, mchungaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, shabiki maarufu, shabiki mwenye mvuto, mchungaji Shalom Shalom.
Mungu ni mwema sana.
Mungu anatenda.
Yeah. Mungu anatenda.
Kesho Mungu atatenda miujiza kule Angola.
Miujiza itaendelea. Hakuna sehemu ambako mchungaji wa Simba amekuwepo mambo akaharibika. Mchungaji wa Simba kuwepo Simba shinda, Simba anashinda ugenini. Hajawahi kumfunga Mwarabu Simba. Kwa mara ya kwanza mchungaji wa Simba alivyokuwa Simba, ndio Simba imeweza kushinda ugenini kumfunga Mwarabu. Kwa hiyo haya ni mafanikio mchungaji wa Simba akiwepo. Nikuhesabia mafanikio ambayo mchungaji wa Simba amekuja nayo Simba ni mengi sana. Yeah. Katika mtu ambaye amesemea Simba kipindi kigumu ni mimi mojawapo. Kwa hiyo sasa hivi mimi nakula matunda, Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana.
Simba inafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kama wana Simba, kama mchungaji, mna uendeaje dhidi ya Bravos? Bravos ni hatari kweli kweli wakiwa katika dimba la nyumbani kwao.
Kama tulivyoendea ule mchezo mwingine wa Arabu, ndio tumeendea mchezo huu wa kesho. Ni mechi ambayo tunategemea Simba kesho ni ushindi tu. Maana Simba sasa hivi ukiwaambia wakiwa ugenini ndio wanacheza vizuri kuliko wakiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea kesho Simba anaenda kushinda. Nadhani tutaongoza ligi, ndio picha ambayo inaonyesha. Simba anahitaji mechi moja tu ili aweze kufuzu. Kwa hiyo kesho tutaenda kufuzu ugenini, na kizuri zaidi mwalimu wa Simba atatumia mfumo ule ule ambao alitumia na Mwarabu. Na ukiangalia Bravo ni timu ambayo inafungika. Hata kama inashinda goli mbili tatu, lakini lazima iruhusu goli moja au mbili. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kafunguka na ifungika, ni timu ambayo inafungika na Simba tunategemea kupata ushindi siku ya kesho. Yeah.
Mchezo utakuwa ni mwepesi kiasi hicho kama unavyozungumza mchungaji?
Mechi ngumu ilikuwa na watu hawajajua. Mechi ngumu mpaka leo naisema ilikuwa ni Simba na Bravo na Simba. Mechi ngumu na Simba ilikuwa na El Hilal Tripoli. Ndio mechi ambayo sitaisahau mpaka leo. Na mechi ambayo ilifuatwa kwa ugumu ni mechi ya Constantine. Pamoja ile mechi Constantine kushinda, lakini tunahesabia ile Simba walijifunga wenyewe kuanzia goli la kwanza. Goli la pili wakafanya uzembe wakafungwa, sababu ukishajifunga mara ya kwanza, ya pili kuingia inakuwa sio issue. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa kipindi hiki, kwa timu ambayo inaonekana ina uelekeo wa kufanya vizuri ni Simba, na imeshafanya vizuri. Ni timu ambayo inaongoza kwenye ligi, ni timu kwenye klabu bingwa, kwenye kombe la shirikisho, ni timu ambayo imefanya vizuri. Namba 10 ya Simba mpaka sasa hivi ndio namba 2 kwa magoli kwenye kombe la shirikisho, Jean Charles Ahoua. Ya. Na timu ambayo inaonekana sasa hivi ambayo ina uelekeo, timu ambayo kama ni bora kwenye kombe la shirikisho ni Simba, ambayo vile vile imefungwa magoli machache. Na katika timu ambazo zimeshinda ugenini shirikisho, Simba ambayo nayo hii unaiweka. Na katika timu ambayo inaonekana inaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa ujumla Simba kwa mwaka huu imejipata. Ukiangalia miaka miwili mitatu minne, Simba haija kuwa mafanikio kama mwaka huu. Ndio kipindi ambacho Simba imekuwa na mafanikio makubwa kuliko kipindi chochote kile. Ni Simba ambaye imemfunga Mwarabu ndani ya miaka 22, haijawahi kutokea. Tokea Simba ilivyomfunga Zamalek kwa penalty, ni Simba hii kwa mara ya kwanza imemfunga Mwarabu ndani ya dakika 90 away. Kwa hiyo ndio tuseme ndio timu ambayo ni bora kwa kipindi hiki. Yeah.
Labda katika maono yako unaona katika mchezo wa kesho Simba anaenda kushinda idadi ya mabao mangapi?
Kesho kuna mawili. Simba kesho anaweza akashinda au akatoa sare. Vitu hivi Simba anatembea navyo. Simba anaweza akashinda ama akatoa sare. Kwa mbinu ambayo tuliona mwalimu aliyotumia siku ile kucheza na Mwarabu, kama atatumia mbinu ile ile na wachezaji wakaondokea wakazidisha kasi, Simba kesho anashinda. Ikishindikana sana sare. Ndio mechi ya kesho naiona hivyo.
Jean Ahoua anaonekana kufanya vizuri, amekuwa na namba nzuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika mchezo wa kimataifa ameonekana ana performance iliyokuwa bora zaidi. Mchezo uliopita dhidi ya Sfaxien aliweza kuwapatia alama zote tatu muhimu. Mwalimu ameondoka katika kikosi cha Simba na yeye yupo sehemu. Unamwona akifanya makubwa katika mchezo wa kesho?
Ndio. Na ukiangalia zile winga alikuwa anasema kati ya Kibu Denis na Elia Mpanzu. Bahati nzuri sasa zimeshaanza kufanya kazi. Wale mabwana siku ile walipata wakati mgumu kutokana na winga hizi. Ni winga ambazo zilikuwa zinatembea. Huyu anapunguza watu wawili, yule anakimbia na mpira moja kwa moja. Kwa hiyo ni winga ambazo zilikuwa zinasumbua sana mabeki. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya kesho kama atatumia mawinga wale wale, alafu Jean Charles Ahoua katika namba 10 ile ile akabaki katika ubora wake. Maana Charles Ahoua ukimwangalia hivi kama hana kitu, Lakini ndio mtu ambaye anakupa namba ndani ya Simba. Kwa hiyo kesho kama atabaki kwenye ubora ule ule, na hisi Simba atafanya vizuri sana mechi ya kesho. Yeah.
Watani zenu Young Africans unawaonaje katika harakati za kushindania kutinga katika hatua ya robo finali?
Yanga wanaonekana hawajakata tamaa. Lakini mechi ya kesho sioni Yanga akishinda. Maana hawa ile ya Sudani nao wanataka waongoze kundi wakiwa hawajafungwa. Kama wanataka kuongoza kundi wakiwa hawajafungwa, mechi ya kesho si nyepesi. Ni mechi ambayo Yanga vile vile anaweza akafungwa. Nao mechi ya Yanga kesho iko mara mbili. Yanga anaweza akashinda, akafungwa au akapatoa sare. Sio kushinda. Akafungwa au akatoa sare. Hiyo mechi. Lakini mechi kuipa moja kwa moja Yanga ushindi kwangu inakuwa ni ngumu sana.
Kwa nini mchungaji unawakatia tamaa Young Africans?
Yanga alishakosea mechi ya Dar es Salaam. Mechi ya nyumbani ndio ya kushinda. Ya away siku zote umeshinda ni bahati mbaya. Ila asilimia kubwa ni ushindi au kufungwa away. Unakuta hata maamuzi ya marefari na kwa saa nyingine yanakuwa sio mazuri. Ile home advantage inatumika sana kwenye mechi kama zile. Kwa hiyo mechi ya kesho sioni Yanga ikipata point 3. Naiona Yanga ikifungwa au ikitoa sare mechi ya kesho. Kwa hiyo safari ya Yanga naona kesho, naona matumaini ndio yataishia hapo. Yeah.
Mwalimu Sead Ramovic amejipanga kweli kweli na gusa achia twende kwao. Ukimtazama Aziz Ki hivi sasa amekuwa na kiwango bora, lakini pia Pacome Zouzoua amerejea katika ubora wake pale mbele katika safu yao ushambuliaji. Clement Mzize, lakini pia Prince Dube wameonekana wakifanya vizuri. Huoni mabao katika mchezo wa kesho mchungaji?
Na wao wanaokuambia eti wachezaji wamerejea, waangalie wacheza na timu gani.
Ukiangalia
Unacheza na academy kama ile cheza pale siku ile unafunga goli 5 unasema una timu? Sio kipimo. Unacheza na Mazembe ambaye ishajifia. Unasema ni kipimo. Kipimo ni kesho. Ndio uta improve kwamba wachezaji wale viwango vimepanda au vimeshuka. Ndio kipimo sahihi cha Yanga. Lakini kwa ujumla Yanga Afrika mechi ya kesho kwao ni ngumu. Wao jinsi wanavyoitegemea, wanavyofikiria, mechi ya kwao ni ngumu sana kesho. Yeah.
Mchungaji, angalia usije ukaumbuka na kauli zako.
Nasema hivi mechi ya kesho Yanga kashinda sana sare. Ila mechi ya kesho ni kufungwa au sare. Ndio vitu ambavyo Yanga anatembea navyo. Yanga sioni kibadilika, naona Yanga ni ile ile.
Mchungaji, gusa achia inafanya kazi sasa.
Gusachia labda kwa kina Coastal Gate sio wanaita labda ndo Gusachia. Fountain Gate ndo Gusachia na achia na nani. Lakini Gusachia kwa timu kama Al Hilal ni ngumu. Kumbuka wachezaji hao hao ndio walifungwa Dar es Salaam 2 hao hao. Na Yanga ukiangalia mechi mbili amekutana na timu ambazo ni za kawaida. Mazembe ashajichokea. Huwezi kumpia kwenye hesabu. Yule bwana Coastal nini Fountain Gate naye ashajichokea. Huwezi kusema ni timu ambayo unaweza kuanganisha na Yanga. Kwa hiyo sio kipimo sahihi, kipimo cha hii ni kesho. Gusa achia kama Yanga tunataka tuione kesho. Anampiga mtu goli 3 kuna tunasema kweli Yanga imerudi kwenye fomu. Lakini mimi ninavyojua gusa achia ishaishia Dar es Salaam. Kule Yanga kesho anaenda kupata kipigo. Ama amejitahidi sana sare. Yanga kwenye mashindano hayupo ujue. Sema watu tu hawajajua. Si watu wa mpira tushapiga hesabu zetu. Kwa sababu hesabu hizo Yanga anazopiga ni hesabu za Kirumi. Au hesabu zile za zamani zile darasa la 4. Jawabu hili hapa, tafuta njia. Ndio hilo ambayo itasumbua Yanga. Kwamba utafute njia, njia unaiona kana ile afungwe, yule akitoa sare na wewe ufunge goli 2, goli 3 ndio upite. Hesabu za Kirumi hizo. Kwa hiyo njia ya Yanga ni ngumu sana. Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Basi tumemaliza.
Shughuli yao imekwisha hii.
Imeshaishia hapo. Kesho naenda kuhitimisha tu.
Baba Jenny, bye bye.
Bye bye. Yanga bye bye tena.
Mchungaji, mpira wa matokeo matatu.
Nakwambia matatu yanatokea, lakini sio kwa Yanga na kwa timu alionayo. Jana tele baki ni yule yule mmoja tu ambaye robo finali kwake ni nyumbani. Simba Sports Club yeye robo finali.
Mnyama na nguruma.
Kwa njia yoyote. Hata kama goli kupatikana dakika 90 mpaka dakika 45 za pili goli mpaka liingie. Hiyo inaitwa ubaya ubwela, ndio nakwambia Simba. Ubaya ubwela huko hapa mpaka nje za mpaka Waarabu ubaya ubwela upo. Na kesho watu wataona ubaya ubwela Angola.
Mpaka sasa timu
Unataka kama unataka utaki. Yani no, yani unataka utaki lazima Simba ashinde. Kwa hiyo mechi ya kesho si nani yule bwana atafungwa hata kama hataki. Utataka utaki utafungwa. Ya, ndio mechi ya kesho.
kesho majibu yatapatikana
Mapema tu na jioni, wewe jioni ujagi. Ile mechi saa 1. Kesho uje hapa mida saa 3. Uchukue material ya mwisho hapa kesho saa 3.
baada ya mnyama kufanya kazi yake.
Ya. Kuingia makundi akiwa kule kule. Bravo. Alafu tarehe Jumanne, Jumatatu naenda kuwapokea pale. Mimi nitavaa ile skafu ya uchungaji, nitavaa na joho na Biblia yangu kesho kutwa hapo Jumapili. Ya.
Utakuwa kipasta pasta.
Ya, ndio nitaenda rasmi pale. Yaani hii kesho kutwa nimeipanga. Nishapiga pasi yangu ile kanzu, umeona bana? Na ile naenda kuvaa hapa nishaipiga na Biblia yangu kesho kutwa ndo utanikuta pale. Na nyinyi nitakuwepo.
Airport Terminal 3.
Ya. Ya Terminal 3 kuna kuipokea Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi. Ya.
Nitavaa kipasta kabisa kesho kutwa.
Yanga uende kuwapokea.
Sasa Yanga nitawapokea nini? Kwa sababu najua Yanga anakufungwa. Kwa hiyo bwana, tujazane kesho kutwa kwenda kuipokea Simba.
Mchungaji, watoto wa mjini wanakuambia maneno na yatupa.
Nasema hivi, watu wajiandae kwenda kuipokea Simba next week. Wakiwa tayari washaenda robo finali.
Mnazamilia?
Ndio nakueleza hivyo.
Shirikisho mmekuwa mna balaa.
Hii ni Simba ingine hii. Hii ni Simba ingine ambayo inashinda mpaka nje ya nchi. Mpaka Waarabu wanafungwa. Wewe unataka Simba zaidi ya hiyo? Mimi ndio mchungaji wa Simba bwana, ambaye naishi kwa raha sasa hivi. Nalosema linatokea. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.